Uchawi na wachawi. Warubama addu dhalika fannan min alfunun allati yaftakhiruna biha, bali kuna wengine huhisabu huu uchawi ni fani katika fununi hizi, ni fani hasa watu waenda kujifundisha tena wajifakhiri nayo. Bali kuna makabila hapa kwetu wafurahi, watu wetu wachawi kweli kweli, sisi wachawi, acha jisifu. Si ujinga tu mtu ajisifu kwa wao wachawi. Na kuna wengine keti na mwenzake kabila fulani na yeye kabila fulani, amwambia do, kule kwetu kuna wachawi. Una wachawi? Hujaona wachawi, sisi tunao sisi wachawi. Nini? Watu wajisifu na mambo ya kijinga kama haya. Msoketi mkasema tuntengeza ndege sisi, nyi mkaa tu chawi uchawi, ndio maana muendelei. Mwakaa tu ukimwona jirani yako amelima tu vizuri, wamfanyia mambo yako, sio wamfanyia vituko gani, mara kiamka asubuhi mboga zinchomeka. Nini? Mnani? Msoketi mkamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mkazipata kheri za kila aina. Yani watu wamekuwa na roho chafu sana, mbaya. Imekuwa wajifakhirisha leo kwa sihir. Ati mtu aona ni fahari yeye kuwa ni mchawi, tena aogopewa. Na kila mmoja afanya anavyoweza awe yeye ana nguvu kuliko mchawi jirani yake. Kwa hivyo atafanya shirki kubwa zaidi kuliko yule mwenzake, mpaka ikifikia kumuua mtoto wake yuko tayari amuue, lakini awe na nguvu kuliko yule mwenzake. Wallahi watu wafanya vituko sana. Sallallahu alaihi wassalama. Na hawa mambo yao yote yataisha watu wakifundishwa tauhid. Wafundisheni watu tauhid biidhnillahi ta'ala, haya yote yataisha. Na mtu aseme hayamo, twayaona kila siku. Kila siku tupita barabarani tuona mpaka namba za simu wanazo na mabango yale wamebandika. Watu wafanya sihir. Wayamnahuna ashabaha aljawaiz watashji'. Wallahi kuna mashindano yafanywa sijui Amerika sijui wapi nini, ati talent. Talent mchawi, wachawi washindani. Tena wapewa zawadi kwa huyu ndio mchawi zaidi kuliko yule. Wayuqimuna an-nawadiya walhafalat walmusabaqat lisahara, waweka club zile za wachawi, sherehe za wachawi, mashindano ya wachawi, yote haya yafanyika kama alivyosema Sheikh Al-Fauzan. Wayahdhuruha al-alaf almutafarrijina walmushajji'in, wahudhuria pale maelfu ya watu wanaotizama na wengine wasapoti yale mambo. Au yusammunahu bisirk, yani sarkasi ile tunaita sarakasi. Kwani hapa hakuna mashule ambayo waita wale watu waita magic show? Ndo nini? Arhamkallah, ati magic show nini? Watoto wafurahi, watoto wafurahi nini? Mwafundisha watoto kutukuza mambo ya uchawi? Ama hamjui yafanyika mashule yafanyika? Nani hapa atasema shule yao haijawahi kuletwa wachawi? Asema yule lakini afanye kiini macho. Ndio hayo hayo tunakusudia hapa. Yote haya yaingia katika sihir. Saharu a'yuna an-nas wastarhabuhum waja'u bisihrin 'adhim. Tuwafundisha nini watoto wetu tukionyesha mambo kama haya? Ama pia tukizungumza tuharibu biashara za wachawi. Watokee watu wa kutetea. Na kila kinachozungumzwa wale hawaachi mtu wale, hata wewe pia tukuachi. Unayemtetea mchawi wewe pia tutakuacha. Utakuwa ni muovu sana kwa kitendo chako hicho cha kutetea sahara. Wa hadha min aljahli bid-din, huku ni kutoijua dini na kuwa katika jahil kubwa katika dini. Watahawuni bisha'ni alaqida, na kulidharau jambo la aqida, watu wakaliona ni jambo sahali tu. Watoto wafurahi, italeta yule kini macho yule atakuja kwenye shule ile watoto alafu wewe mzazi waambiwa kulipa shilingi 200. Hatakuwa mwanangu wewe unavyofanya uko sawa katika madhambi na wale wanaoleta hao wachawi, waliyadhu billah. Watu wasione ni jambo dogo hili. Watamkinu lilabithin, mwamakinisha watu wapuzi wanaofanya mchezo na itikadi za watu. Kwa haya yote haya kama alivyosema Sheikh Al-Fauzan ni hakika na ni kweli, na watu watakikana waelimishwe juu ya hawa matapeli wanaokula mali za watu kwa batil. Na nyinyi mwaweza kusema wewe waingilia, wallahi nitawaingilia mpaka nife.
Hapa majengo majengo hapa kuna mmoja mchawi lakini muongo, yani jamaa mmoja kitambi kitambi hivi yuko hapa chini hivi, anketi pale, yeye kazi yake kudanganya watu, tunakufanyia hii mambo ya sihir. Wallahi nenda kakae pale kando uangalie nani anaoingia katika ile nyumba. Na wengi maal asaf ni akina mama, kila anaingia amevaa buibui. Nani hao? Si mama zetu tu na dada zetu na wanawake wa Kiislamu, wao ndio wanaoingia. Kila akitoka mmoja ingia mwingine. Angalia wewe, mketi mchana pale, utizame pale anaingia nani kwani? Hebu niangalie. Utakuta kuwa maskini wanaodanganywa ni dada zetu. Kisha haya nyamaziwe haya, watu waingia kwenye ushirikina wal billah, dhambi ambayo mtu akifa nayo yuenda milele ndani ya moto wa Jahannam. Ama mtu amepatwa na maradhi tu, kwa sababu yale maradhi yamechukua muda mrefu, aona hakuna njia nyingine isipokuwa kuleta watu kubeba nazi na nini, waje pale watu na vijinazi vyao, sijui vijidude vyao, waje pale wapige pige ndonga zao kama wanavyoziita wenyewe, kisha ndio utapata shifa. Wewe umesahau Ibrahim alayhi salam, wa idha maridtu fahuwa yashfin. Usumuomba Allah subhanahu wa ta'ala arhamur rahimin. Ayub alayhi salatu wassalam amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa Ayuba idh nada rabbahu, amuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala, anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Hivi ndivyo tulivyofundishwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hati leo mtu aita mchafi mchafa nini? Ye mwenyewe akishikwa na mafua mpaka kanwe dawa Flugon, hawezi kujitibu ye mwenyewe, atakutibu wewe kwa kutumia uchawi. Si ati kwa hiyo kupa dawa, ati wewe una vitu vibaya, vitu vibaya wewe hapa. Lakini haya mambo yako katika mujtamaa, wal billah, na watu ni lazima wajuzwe kuwa hii ni shirk, ukifa nayo enda motoni milele, gone case, kwisha. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hivyo wazingatia, wajua maana ya kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Wewe waujua moto wa Jahannam. Ikiwa wewe wafanyia uchawi, ikiwa wewe wafuata wachawi wakufanyie mambo yako, basi naomba tu usiku mmoja tuchukua jiko uweke makalio yako ukae pale mpaka asubuhi, makaa tu, kisha utaelewa tunachokizungumza tukusudia nini. Nenda kakae juu ya jiko, kaa mpaka asubuhi, uone kama dakika moja utatoboa. Sasa ikiwa makaa ya duniani huyawezi ya akhi, utaweza moto wa Jahannam milele, waliyadhu billah. Watu wakae chini wakazingatia. Wallahi nasallallahu an yahdiyana jami'an.